Hadi mwezi Aprili 2022, upatikanaji wa huduma ya maji vijijini katika vijiji vya Tanzania ulifikia wastani wa asilimia 74.5 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 72.3 mwezi Machi 2021. Kiwango hicho kinatokana na kukamilika kwa ujenzi wa miradi mipya, ukarabati na upanuzi wa miradi 303 ambayo imeanza kutoa huduma kwa wananchi wapatao 1,467,107. Lengo ni kufikia asilimia 85 ifikapo mwaka 2025. Wananchi wa kijiji cha Nsenda kilichopo wilayani Urambo mkoani Tabora wanaona kwamba lengo litatimia, kwani hata wao wanaona jitihada za dhati.
Kimsingi mazingira ya hapa kwetu Nsenda tuna nafasi kubwa sana kusema kwamba tunamshukuru Rais kwa sababu zisizopungua tatu. Kwanza tulikuwa tunahangaika sana wakina mama kwamba namna ya uchotaji wa maji walikuwa wanasumbuka sana kipindi kirefu. Kwa hiyo hilo nalo tuseme kwamba tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu. Tunaendelea kumshukuru sana na tunaendelea kumpongeza, aendelee kuwa na moyo huo wa kutujali wa Tanzania.
Mradi unaojengwa hapa unagharimu shilingi milioni 450. Utakapokamilika utafuta historia kukosekana kwa maji katika kijiji hiki.
Pesa hizi zitaweza kusaidia takribani watu 1359 ambazo tunaamini baada ya kukamilika kwa mradi huu wananchi wa kijiji hiki wataweza kunufaika na hiyo huduma ya maji ambayo wameikosa kwa muda mrefu.
Rais wetu amegusa habari za maji, amekuja kututua ndoo kichwani. Tulikuwa tunahangaika sana wakina mama katika kijiji cha Nsenda.
MamaAnafanikisha.